إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. إخوة الإيمان، حجاج بيت الله الحرام، ndugu zangu Waislamu mahujaj tuliokusanyika katika viwanja hivi vya Arafa, siku yetu hii ya leo ni siku adhim, ni siku kubwa na ni siku nyeti sana katika maisha ya mwanadamu. Yaumu Arafa tunaweza tukaifananisha na mtu ambaye yuko porini amekutana na simba, halafu ana risasi yake moja tu katika silaha yake. Risasi hii ima amuue simba au ashindwe kufanikiwa auliwe yeye na simba. Na si tu ampige nayo simba, ampige katika maktal min almaqatil, ile sehemu ambayo itamuua simba. Akimkwaruza kidogo tu sikioni, asimpate vizuri kwenye kichwa chake, basi kuna uwezekano yeye akamalizwa. Ashaitan ni adui yetu. Ashaitan ndiye ambaye ametutia kwenye dhambi mbalimbali na ndiye ambaye ametutia katika maovu mbalimbali. Leo hii ni siku ya kumhuzunisha shaitan na kumfurahisha Arrahman, yaumu Arafa. Baadhi ulama wanasema imeitwa yaumu Arafa kwa sababu ya neno i'tiraf. Ina maana kwamba siku hii ya leo alhujaju ya'tarifuna bidhunubihim, wanakiri makosa yao mbele ya Mola wao. Wakiakiri leo watafanikiwa, wako watakaokiri akhira. Fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir, watakiri makosa yao akhira, lakini Allah azza wa jalla anasema wawe mbali ashabu sa'ir. Kukiri kwa leo kutatuweka karibu na Allah, kukiri kesho akhira, fasuhqan li ashabi sa'ir. Al-i'tirafu bidhanb ndio mlango wa kufungua istijabatu dua, ni aina ya tauba hiyo. Anadamu tauba. Mtume anasema alayhi salatu wasalam, kujuta ni tauba. Siku hii ya leo ndio siku ambayo dini imeteremshwa, yani dini imekamilishwa. Aya imeteremka, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Mpaka baadhi ulama wakasema siku ya leo ni siku ya shukrani pia, kushukuria kukamilishwa dini kwetu na kwa walimwengu. Siku ya Arafa ndio imeteremka aya hiyo, ambapo Mayahudi wanasema kwamba siku ambayo imeteremka aya hii, lau ingekuwa aya hii imeteremka kwao, Mayahudi wangeifanya kuwa siku hii ni Eid. Na ndio maana maulama wakasema yaumu Arafa kwa mahujaj ni Eid, na ndio maana hawali ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idi yao inaanzia leo na siku za mbele hizo zinazofuata ni ayad, yaumu nahar na ayamu tashriq. Kwa hiyo ni siku kubwa, dua inajibiwa mbele ya Allah azza wa jalla. Tukiri makosa yetu, tutoe machozi yetu hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawataja watu aina saba watakaowekwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah azza wa jalla, akasema wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah, ni mtu ambaye yuko peke yake baina yake na Mola wake, akamkumbuka Mola wake, akakumbuka dhambi zake, akamwogopa Allah, basi mpaka akatoa machozi. Mtu huyu ndugu zangu Waislamu atawekwa katika kivuli cha arshi ya Allah. Na pia anasema alayhi salatu wassalam, la yaliju an-nar rajulun baka min khashyati llah hatta yauda al-labanu fi ad-dar', hatoingia motoni mtu ambaye kalia kwa kumwogopa Allah mpaka maziwa yaweze kurejea katika kiwele cha mnyama. Tunamkama maziwa mnyama kama vile ng'ombe, lakini hatuwezi kuyarejesha maziwa kiweleni. Basi vile vile mtu ambaye amelia kwa kumwogopa Allah, huyu ndugu zangu Waislamu ni haramu kwake jahannam. Dam'atun ghaliyatun nafisatun inda Allah, ni chozi ghali lina thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya leo ni siku ya dua, na ni katika aina ya dua ile dhikri ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na tusiiseme kwa ndimi zetu tu, bali nyoyo zitafakari maana. Hakuna mwabudiwa ila Allah, hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa nani peke yake? Allah peke yake, hana mshirika. Yeye ufalme ni wake peke yake, na sifa zote nzuri ni zake peke yake, naye ni juu ya kila kitu mweza. Maneno haya tukiyakithirisha yana thamani kubwa, mpaka baadhi ulama wakafika kusema kwamba Atakayekithirisha maneno haya huwa ni kama aliyepeleka haja zake mbalimbali mbele ya Allah, ni kama aliyeomba. Wakamuingiza katika ile alhadithu alqudsi inayosema man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu afdala mimma u'ti sailin, yule ambaye kunikumbuka na kunitaja kukamshughulisha mpaka akawa haniombi, yani ananidhukuru mimi tu, huyu nitampa bora zaidi kuliko niwapayo waombaji. Lakini leo sisi tunasema dhikri hii tuifanye, lakini na dua pia tuzifanye kwa wingi, dua zilizomo ndani ya Qur'an, dua zilizochukuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bora yao ni rabbana atina fid dunya hasana, ambayo imekusanya mambo mengi. Lakini Allah anajua lugha zote na yeye ndiye muumba wa hizo lugha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua tunazozijua kwa lugha ya Kiarabu na haja zetu mbalimbali tunazo lugha yetu ya Kiswahili na lugha zote Allah anazijua. Tumuombe Allah haja zetu za dunia na hali kadhalika haja zetu za akhira. Leo ni uwanja wa dua, ndugu zangu Waislamu, na tuanze na kukiri mbele ya Allah azza wa jalla. Na dua njema ni ile ambayo itakayoambatana na raghbatan wa rahba, hofu juu ya Allah na pia kumtarajia. Leo sio siku ya kukata tamaa. Kama kuna dhambi kubwa imefanywa Arafa na mahujaj ni alyasu min rahmatillah, yule aliyekata tamaa na rehma za Allah. Sufyanu Thauri rahmatullahi alayhi alikuwepo katika viwanja hivi, amepiga magoti, amemwelekea Mola wake. Akaja bwana mmoja akamwambia, mwanachuoni mkubwa kama huyu, akamwambia man aswau ahli hadha aljam'i hala, ni nani ambaye ana hali mbaya zaidi katika watu walioko katika mkusanyiko huu? Man aswau min ahli hadha aljam'i halan, akasema alladhi yadhunnu anna Allah la yaghfiru lahum, ni yule anayedhania kwamba Allah hatowasamehe watu hawa. Yeyote atakayeweka dhana kwamba mimi Allah hatonisamehe kwa dhambi nilizotenda, nimefanya makubwa mimi, au akaona fulani kaja bure hapa, amekuja kufanya nini kwa dhambi alizozifanya na dhulma alizozifanya, huyu hana nafasi ya kusamehewa. Hapana ndugu zangu, tusimkatie mtu tamaa wala tusijikatie tamaa juu ya nafsi zetu. Siku ya leo ni siku ya rajaa, siku ya kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuombe Allah kwa majina yake. Tuna shida zetu mbalimbali. Kuna mtu hajapata mtoto, atumie jina la Al-Wahhab, jina la mahusiano zaidi na kupata mtoto. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inathan. Hali kadhalika jina la Al-Qarib na Al-Mujib tulitumie sana hapa, unapoweka hisia kwamba Allah yuko karibu na mimi, hususan jioni, yani mchana huu wa Arafa, Mtume aliomba dua mpaka maghrib, mpaka yule mnyama wake alifanya kuelemea upande mmoja. Mtume akaiwahi hatamu ya mnyama kwa mkono mmoja na mwingine akawa amenyanyua ameomba dua mpaka maghrib. Na kila jioni ikiwiva ndio muda una thamani zaidi katika dua hizo. Na Allah wakati wa jioni anajifakharisha mbele ya malaika wake, anasema ma arada haula. Ma hii wamefasiri tafsiri mbili wanavyoni. Wako waliosema ma hii istifhamia, lakini hajakusudia Allah kuuliza wanataka nini hawa. Maana yake hata wakaacha majumba yao, familia zao, kazi zao, mpaka wakaja hapa, wanataka nini? Maana yake watachotaka nitawapa. Wengine wakasema ma hii ni mausula, ma arada haula hasilun lahum, wanachokitaka hawa leo kitapatikana. Ina maana leo ni siku ya kujibiwa dua. Leo tumtarajieni Allah azza wa jalla, tutachokitaka hapa, mida hatujaomba shari wala hatujavuka mipaka kwenye dua, tutajibiwa. Na Allah hapendi wavukao mipaka kwenye dua. Amesema ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa kifichoficho, sauti za chini. Tusinyanyue sauti kama tunamgomba Mola wetu, bali tuweke sauti chini, tuonyeshe kwamba tunamnyenyekea. Na katika kushusha sauti ni kuamini ukaribu wa Mola kwako, kwamba ananisikia pamoja na udogo wa sauti yangu. Halafu tabarruan wa khufya, akasema innahu la yuhibbul mu'tadin. Maulama akasema Allah hapendi wanaovuka mipaka, ndio aya imeisha hivyo, ni wale wanaonyanyua sauti kubwa sana. Hali kadhalika wale wanaoomba kinyume na utaratibu wa kimaumbile, yaani mtu leo anaomba Arafa, ya Rabbi nirejeshe ujanani, huyu kavuka mipaka kwenye dua, kwa sababu kashakuwa mzee anautaka ujana, zirejee tena nywele zake kuwa nyeusi na nguvu yake ya ujana ile ile. Hapana, kwa sababu tumekatazwa sisi al-i'tidau fi dua, nayo ni kuomba mambo ambayo yatakuwa yako kinyume na utaratibu wa maumbile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuombe leo haja zetu mbalimbali, na katika adabu dua al-ikhlas, kuomba kwa ajili ya Allah. Tusiombe fulani anisifu fulani akaeleze mambo yangu. Hali kadhalika dua tuliofundishwa katika suratul Fatiha, nusu kwa nusu, athana nusu, addua nusu. Athana ni haki ya Allah, ni kumsifu. Addua ni haki yetu, tunaomba tunayohitaji. Allah anasema qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawa suratul Fatiha baina yangu na mja wangu nusu mbili, nusu ni yangu na nusu ni yake. Ananisifu kwanza, mpaka ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in imejigawa sehemu mbili, ndio aya kati na kati. Al-Fatiha ina aya 7.
Na ile nayo imejigawa nusu mbili kwa uadilifu kabisa. Iyyaka na'budu ni haki ya Mola, wa iyyaka nasta'in ni haki yako mja, ndio unaanza haki yako hapo na kutaka msaada Mola wangu, baada ya kumthibitishia kwamba tunakuabudu peke yako Mola wetu. Kwa hiyo tumsifu Allah azza wa jalla, na ndio maana mwanzo wa dua ikatakiwa thana, halafu tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila dua itayoombwa hakusaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua hii wanasema maulama ni mahjub, imepata pazia la kuzuilika, yani haiendi kwa Allah azza wa jalla. Tumsalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aina bora ya kumsalia Mtume ni as-salatu al-ibrahimiyya, ni ile sala tumsalia ndani ya tashahud ya mwisho, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, mpaka mwisho. Ndugu zangu, tukianza na athana na dua na majina ya Allah tukayatumia kwenye dua zetu, tutakuwa na nafasi kubwa ya kujibu dua. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, tumuombeni Allah kwa majina yale ambayo sisi tuna haja nayo. Mwenye uchache wa riziki amuombe kwa jina la Ar-Razzaq, anayemtaka mtoto amwambie Allah amuombe kwa jina la Al-Wahhab na Al-Qaribul Mujib. Ni majina ambayo yanatufungulia mlango wa kuona tuko karibu naye tunamuomba. Al-Mujib maana yake anayejibu dua, na ndio haja yetu ya leo, dua zetu zijibiwe, toba zetu zikubalike, tukataje dhambi zetu mbele ya Allah. Dhambi moja baada nyingine tuitaja. Imeitwa Arafa kwa sababu ya yaumul i'tiraf, siku ya kukiri kosa, siku ya kuleta tauba, tumtajie Allah azza wa jalla. An-Nawawi rahmatullahi alayhi anasema dhambi tulizofanya kubwa hazitoshi kwa toba moja tu, yaani ni vyema umtajie Allah kila dhambi yako uliyotenda, kabairu dhunub. Mwanadamu aliteleza kwenye dhambi ya zina, amuombe Allah azza wa jalla leo hapa. Alifanya dhambi ya kuiba katika kabairu dhunub, amuombe Allah, amtajie Allah makosa yake. Tuna uwanja mpana kuanzia muda huu mpaka maghrib, tunatakiwa tuombe dua kwa makini, na tukiomba dua tuwe na yaqeen tutajibiwa. Mtume anasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah aliyakuwa mna yaqeen ya kujibiwa. Na sifatul ilhah anaipenda Allah. Al ilhah kushikilia, kukariri dua, kujieleza mbele ya Allah kama mtoto anavyokariri mbele ya babake au mama yake. Kapitishwa dukani, anahitaji pipi, atalia tokea huna nia ya kumpa pipi hiyo mpaka utatoa pesa utamnunulia, kwa sababu al-ilhah. Lugha nzuri kubwa ina thamani mbele ya Allah, al-ilhahu ma'al buka, kushikilia pamoja na kilio, lugha ambayo tumeanza nayo udogoni. Haja zetu zote wazee wetu wanatukidhia kwa vilio. Atapekua mzee mama mpaka ajue kumbe huyu ana njaa, au tayari ameshajiharibu anataka kusafishwa, au huyu anaumwa leo. Basi hiyo lugha anaipenda sana Allah azza wa jalla. Tuombe kwa mahudhurio ya moyo, tujue tunachokiomba, tumuombe Allah azza wa jalla katika dua zetu hizi kwa unyenyekevu. Hali kadhalika tuelekee qibla, na maulama wanasema pia tuwe na udhu. Dua ambayo imetanguliwa na udhu ni dua ina nafasi kubwa ya kujibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hali kadhalika ndugu zangu, katika maombi yetu haya tumuombe Allah azza wa jalla, na huku tunayataja majina yake, na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin pia ni dua kubwa aliiomba Dhunnun, na Allah anasema kwamba tulimjibia dua yake Dhunnun, yani Yunus ibn Matta, tukamwokoa kwenye tumbo la samaki, na hivyo ndo tutakavyowafanyia waumini. Wakadhalika nunji almu'minin. Allah anasema alipoomba tu Dhunnun dua hii, fastajabna. Fa hii inamaanisha hatukuchelewa kujibu dua. Alipokiri kosa lake na akafanya tasbih, tulijibu dua. Wanasema kukiri kosa na ukaikiri dhulma juu ya nafsi yako na ukafanya tasbih katika dua ni jambo kubwa. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Haya ni maneno ya aina tatu: tahlil, la ilaha illa ant, subhanaka, maana umetakasika, huna dosari, huna huja ni dhulumu kuniweka katika tumbo ile la samaki, mimi ndio nimedhulumu nafsi yangu. Na sisi ametufika mangapi kwa shari ya madhambi? Basi tunamwambia Allah subhanaka, nisie ndio tulojitakia, sio wewe, subhanak. Alafu inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nilikuwa ni katika madhalim. Mtume anasema atakayeomba dua hii Allah atamtoa katika shida, matatizo mbalimbali, kwa sababu kamuomba Allah azza wa jalla kwa ile da'watu Dhunnun, dua aliyoomba Dhunnun. Na hali kadhalika tutakapomwombea mwenzetu hapa, yeyote katika wenzetu, basi malaika anasema amina walaka bimithl, ya Rabbi kubali dua ya huyu, na alafu anasema na wewe ulomwombea mwenzio Allah akupe mfano ulichomwombea mwenzio. Tuwaombee waumini wote kama tulivyotaja kwamba mtu atakayewaombea waumini wanaume na wanawake, Allah atampa thawabu na ujira kwa idadi ya waumini. Kwa umma wa Kiislamu tuukumbuke, nchi zetu tuzikumbuke, na katika dua ambazo zinajibiwa katika manasikul haji wal umra, zile sehemu sita ambazo ziko pacha pacha, basi hapa ndio kilele. Arafa inajibiwa dua sana, na mwenziwe ni Muzdalifa baada alfajri hususan. Hizi ni sehemu pacha. Alafu juu ya Safa na Marwa katika sa'i, na hizo sehemu mbili pacha.
Na sehemu ya tatu ni aljamratul as-sughra wal wusta, mwezi 11, 12 na 13. Tunapopiga jamra ya kwanza tunatakiwa tuombe dua, na jamra ya pili vile vile. Sehemu sita hizo zinajibiwa dua katika haji yetu, lakini Arafa ndo kilele chake. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tuitumieni dua nafasi hii vizuri. Na mara moja Mtume alikuwa amempakia Bwana Al-Fadl ibn Abbas katika mgongo wake wakiwa juu ya mnyama, akamuona Al-Fadl anamtazama mwanamke fulani ambaye alikuja kutaka fatwa kwa Mtume sasa. Mtume akawa anaugeuza uso wa Al-Fadl. Basi kijana anajisahau, anaangalia tena. Mtume akasema, ya bunai, e mtoto wangu, inna hadha al-yawm, hakika siku hii ya leo, man hafidha basarahu, atakayehifadhi jicho lake, ghufira lahu, atasamehewa. Leo ni siku ya kuhifadhi macho, leo ni siku ya kuleta tauba, leo ni siku ya kurejea kwa Allah. Ma ru'iya shaytanu yawman adhara wala ahqar wala aghyadh, hajaonekanwapo shaitan siku yoyote akiwa amedhalilika, mdogo, amejaa machungu, kwa sababu biashara yake yote imefilisika leo. Anasema hajaonekanwa kama siku ya Arafa, ukianzia na siku ya Badr. Kwanza Badr, yauma Badr, halafu ni siku gani? Siku ya Arafa. Wadhalika lima yara min tanazzuli rahmati min Allah wal maghfira. Na hayo ni kwa sababu gani anamliza? Kwa sababu anaona kuna maghfira, rahma Allah anateremsha kwa waja wake. Leo hii tuteremsheni kwa dua zetu, machozi yetu, unyenyekevu wetu, rahma na maghfira, tumpe machungu sheitani. Na Allah anajifakharisha mbele ya malaika wake jioni hii ya leo, anasema undhuru ila ibadi haula jauni shu'than ghubran ishhadu anni qad ghafartu lahum, waangalieni waja wangu hawa wamekuja nywele timtimu, wamejaa vumbi, shuhudieni kwamba nimewasamehe makosa yao. Na wanaambiwa watu wa Arafa kwamba leo mmesamehewa, waliman shafa'tum lah, na yule ambaye mmemwombea shafaa leo, mlomtakia maombezi pia naye nimemsamehe. Kwa hiyo tuitumieni siku vizuri, tutumieni fursa, masaa machache yatamalizika. Tuacheni leo mapumziko mingi ya kulala, alhamdulillah tumelala vya kutosha. Tuacheni mazungumzo leo, kila mmoja ajitahidi ampe faragha mwenziwe, asimwendee akampa mazungumzo mengi mpaka akawa mwenziwe anaungulika maskini, lakini hana vya kufanya. Kwa hiyo ni fursa moja kubwa nzuri ya kupata faragha. Hatujakatazwa kuzungumza kheri au kukumbushana au unapohitaji kidogo, lakini muda mwingi uwe katika dua, na hasa jioni ikishaingia, kuanzia baina al-asr wal maghrib, pale ndio zaidi. Lakini kuanzia hivi sasa mpaka maghrib ni muda wa dua. Tunamuomba Allah azza wa jalla kwa rehema zake sote atugubike kwa rehema zake, na atukubalie amali zetu, na atujalie tuwe katika wale ambao wamepata fursa ya kuwa al-utaqa'u minan nar, wameachwa huru na jahannam, kwa sababu siku ya leo Allah azza wa jalla anawacha watu huru na jahannam kwa wingi kabisa. Nas'alullah azza wa jalla an yuwaffiqana wa iyyakum lima fihi hubbuhu wa ridah, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.